Kama unajua hichi kitu siwezi kukifanya nika maintain kila siku masaa 24 siku 7, usifanye. Na usimtengezee mazingira mtu akazoea kufanyiwa na wewe. Mwache mtu apate kitu bila kutarajia. Umeamua kumtoa out, wewe toka tuko nakotoka, weka nia yako moyoni, leo nampeleka mke wangu akale viazi, mpeleke. Lakini usimtengenezee mazingira mwanamke akaelewa au akaamini kwamba kila Jumapili lazima umtoe. Jumapili moja utakaoshindwa kumtoa atahisi umemtoa Salome. Maana yake ni nini? Usitengeneze mazoea yoyote na mwanamke. Mimi nakwambia kwa sababu hamna mtu anayewajua wanawake kama mimi. Mimi nawajua wanawake sawa sawa. Usitengeneze mazoea naye akajua mume wangu ni lazima kila siku usiku anywe chai. Wewe ukifika ukiwa unataka chai, mwambie hebu naomba nipikie chai. Usio uko huko kazini unamwambia wewe bwana, kila siku siku mimi lazima chai. Siku utakaoenda pale umepitia kwa anti yako ukanywa chai na utaki kumwambia kwamba umekunywa kwenu chai, atajisikia vibaya. Utafika pale utashindwa kunywa ile chai yake, atakuona mbaya, ataanzisha ugomvi usiku, utashindwa kulala. Sasa ili mengi ya kuepuke, hakikisha usomeki pale ndani, yani haueleweki. Unatoka saa ngapi kwenda kazini, unarudi saa ngapi, unapata shilingi ngapi? Ndio mke unatakiwa uishi naye hivyo. Mke ukiishi naye kama rafiki, yani ubesti ubesti, kuisha.